Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kuwa naibu wa rais Ruto amewataka washindani wake wakome kutumia haki ya mfumo wa kisheria kuendeleza ajenda zao za kisiasa. Naibu wa rais aliwataka kutayarisha ajenda zao za kuzipigia debe kwa Wakenya ambao ndio walio na uamuzi wa mwisho kwa masuala ya uchaguzi. Ruto alishangaa ni kwa nini washindani wake wa kisiasa wanatumia mfumo wa kisheria kuwahangaisha na kuwahadaa wafuasi wake.
Kwa siku ya tatu mfululizo, naibu wa rais William Ruto aliendeleza kampeni yake ya ajenda ya hasla kwa watu wa Nyeri. Akiongea wakati wa mipango ya kutoa uwezo, Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba endapo atachaguliwa kuwa rais wa nchi hii, siasa hazitaingizwa kwenye mfumo wa kisheria wa nchi hii.
Encourage our competitors. Stop using the criminal justice system to intimidate our supporters. Look for a plan, look for a manifesto, sell to the people of Kenya. The people of Kenya are intelligent. They will be able to make choices.
Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba ajenda nne kuu za maendeleo zilizozinduliwa na serikali ya Jubilee zitatekelezwa iwapo watachukua hatamu za uongozi wa nchi hii.
If we have to grow the economy of our nation, we must support the SMEs. And the SMEs must be given resources that at interest they can afford and with security they can find.
Viongozi wa eneo la Mlima Kenya walioandamana naye walisema hawatatikiswa na vitisho kwa sababu ajenda ya chama cha UDA inawafaa watu wa eneo hilo.
Watu wa Kieni, watu wa huku Charity, mjue hii safari ni ya kuunda serikali.
And we have made a deliberate decision as the Hustler Nation that this election is going to be peaceful and that we are going to conduct dignified campaigns.
Vile vile naibu wa rais amekariri kujitolea kwake kuwekeza katika sekta ya kilimo ili kuangamiza njaa humu nchini. Ruth Wamboi, Darubini.